Awali ya yote, naomba na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametujalia fursa tumeweza kukutana hapa. Lakini sisi wana Singida kwa namna ya kipekee sana tunaomba tumshukuru sana mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia Mei Mosi kitaifa 2025 ije Singida. Lakini mshukuru sana Comrade kaka yangu rais wetu, pamoja na kwamba ni mratibu, lakini ulicheza kofia zote mbili, na wewe na timu yako kuridhia pia kuja Singida, na mlituonyesha wazi kwamba umeridhia, kwa sababu siku ambayo katibu tawala wa mkoa ananiambia jambo hili kwamba amepokea barua, asubuhi yake ulikuwa hapa Singida, kitu ambacho sio rahisi sana. Lakini niwashukuru sana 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 viongozi wote wa ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na Comrade Martha Mlata muda wote, lakini viongozi wa serikali, viongozi wa vyama ndio usiseme. Kwa hiyo tulishirikiana vizuri na mwenyekiti mama yetu Jembe hapa, kisema kesho tutaamka tumechoka, tutakutana saa 4, unamkuta saa 12 ameshafika uwanjani. Lakini kama alivyosema katibu tawala, hata mimi bado nastaajabu, hata mimi bado namtafakari Mungu. Yaani tumekuwa tukifanya mambo mengi makubwa. Sisi wengine kwenye hii klabu tumechukua muda mrefu, lakini sikumbuki zaidi ya SMS, WhatsApp messages, simu umepigiwa hongereni, lakini watu wasafiri kutoka mikoa 32 warudi hapa Singida wafanye mkutano, lakini na kutoa neno la shukurani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi mmekuja kututibu. Yaani leo ninyi mmerudisha tiba Singida. Mmekuja wanasema kufuta mawine, Kiswahili nasema mawine, uchovu. Yaani mmekuja kutufuta uchovu na kutufanya tuamke upya tuweze kusonga mbele. Kwa kweli tunawashukuruni sana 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 sana. Kubwa, tumemaliza Mei Mosi. Na kama wote tulivyosema, Mei Mosi yetu ya Singida ilikuwa ni ya aina tofauti tofauti sana. Tulifanya mambo ambayo hayajazoeleka kwenye jamii. Kwanza tulipokea taarifa kwa muda mfupi sana, lakini tukajiongeza tukaenda kufanya harambee ambayo haijawahi kufanyika. Lakini tuliporudi kwenye site, ushirikiano tuliopeana ulikuwa ni wa aina yake. Tuliweza kufanya kazi kama siafu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Mei Mosi kwa Singida imekuwa ni darasa tosha kwa sisi tuliobaki, kwamba hakuna jambo ambalo mkisimama pamoja linashindikana. Nyinyi mnasema sisi tumewapa heshima, nyinyi mmetupa heshima. Na naomba niwaambie kabisa, mmetupa heshima kubwa ya kuendelea kuaminiwa na kuendelea kubaki hapa na kufanya kazi katika mkoa huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru. Najua kwenye mambo mazuri siku zote na wabaya wapo. Naomba tuweke pamba nzito, tusimsikilize yoyote. Sisi tusonge mbele, wenzetu huko mliko pambaneni na huyu mama Tanzania, na sisi tulioko hapa Singida tupambane na mama Tanzania. Sio kila mtu duniani anapenda ufanikiwe, na pale unapofanikiwa tena ukafanikiwa sana, basi watu geuka maadui, hata wakati mwingine wale wa karibu yako. Lakini kila mmoja wetu ni muombe amtangulize Mungu, asimame, tusonge mbele. Tulifanya jambo zuri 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 sana, zuri kabisa.
Maanake jambo lile mwenye jambo lake akisema zuri, nani mwingine atasema baya? Nani? Mheshimiwa Rais alifurahi, uongo kweli? Viongozi wote wa kitaifa walifurahi, uongo kweli? Lakini kubwa wafanyakazi walifurahi na kufurahishwa zaidi, uongo kweli? Wafanyakazi oye! Wafanyakazi oye! Lakini na wao kwa sababu walitenda mema na chanda chema huvikwa. Kwa hiyo niwapongeze waheshimiwa wenye viti, mmesimama vizuri kwenye mikoa yenu, mmefanya mazuri, mmemfurahisha bosi wetu. Amesema 35% kima cha chini. Haijawahi kutokea, haijawahi. Kama kuandikwa basi tuandikwe kwenye Guinness Book. Mei Mosi 2025 haijapata kutokea. Kwa hiyo mimi niseme tembeeni kifua mbele, sisi ndugu zenu tuko tayari. Tulisema hata ile siku Mheshimiwa Rais, tuletee jambo usiku, tuletee mchana, sisi tuko tayari. Na tukasema hata mkiamua mkoa wa Singida kuwa mkoa wa Mei Mosi endelevu, tuko tayari. Mei Mosi oye! Jamani, Sabasaba kwani iko wapi? Sabasaba iko wapi? Sabasaba iko wapi? Si ni miaka yote? Nane nane iko wapi? Si ni miaka yote? Sasa why not Singida jamani, ikawa ndio mji wa Mei Mosi? Mei Mosi oye! Unajua unapokuhangaika hangaika wakati mwingine unapoteza ladha ya shughuli. Lakini ukistiki kwenye eneo moja unaendelea kujiimarisha. Ndio maana yake. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, lakini kubwa ni hii heshima mliotupa ya hizi zawadi. Yaani mimi hapa nikishuka tu nikifika nyumbani, zawadi yangu naiweka vizuri, naipiga picha vizuri, kesho mtaiona kwenye Facebook, Twitter, Insta, kote. Alafu ndio niichukue sasa nipeleke pale ofisini. Kwa sababu mmenipa kitu kikubwa, kitu kizuri, mimi na ndugu zangu wote ambao tumepata zawadi. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie pale mlipopunguza, lakini mkaona hapana, bado twende tukamvike na kitenge yule aliyesimama kama kiongozi. Na naomba nawashukuru kwa silaha hii mlionipa, nitaendelea kusimama tena kwa jambo lolote, maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa hii heshima ambayo mmetupa ya kuja kutushukuru, lakini kwa zawadi. Na sisi tunawatakia kila laheri katika kuhakikisha kwamba mnaenda vizuri na wanachama wa TALGWU, lakini mnaenda vizuri kwa wewe na vyama vyote hapa Tanzania. Lakini Singida ni sehemu salama na ni sehemu sahihi kwa ajili ya uwekezaji. Najua na nyinyi mmoja mmoja ni wawekezaji katika nchi hii, muwe mmoja mmoja, muwe kama vikundi, karibuni kuwekeza Singida. Singida imefunguka kweli kweli. Tangia mmeondoka hatujapoa, tunapata wageni wa kitaifa na kimataifa kwa ajili yenu. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe njooni mbarikiwe hapa Singida ili muweze kuwekeza. Singida unaweza ukawekeza kwenye kilimo, unaweza kuwekeza kwenye uvuvi, lakini sasa hivi gold ndio inatema kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuwekeza kwenye sekta ya madini, kwenye mifugo, kwenye huduma mbalimbali, yote hayo unaweza kuja kuwekeza Singida. Kwa hiyo muda wote ukiwa tayari, wewe tufikie, tutakuhudumia. Wilaya zetu zote ziko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini kubwa ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka leo tuko hai na tunaendelea kuchapa kazi.